Nasema heri kufa kuliko kuishi tapeli, laghai, udanganyifu. Umefungua macho yangu bila zimefika masiku ulienda kuombewa kwa sababu ya ugonjwa, ulienda kufarijiwa kwa sababu ya kufiwa, ulienda kuombewa kwa sababu ya madeni, lakini badala ya machozi ya madeni ukakuta mchungaji mwenda wazimu akiwa amekuandalia kiboko. Mchungaji mwenda wazimu amekuandalia kiboko. Vituko sio hapo katika Timotheo, vituko sio hapo, maana katika somo lingine hapa na kupatia ukaweze kuelewa na kupata kusoma Mathayo 13 mstari wa 15. Habari ndiyo hiyo inakujia moja kwa moja. Habari ndiyo hiyo. Shakahola chanzo chake, kabla haujajua wale Shakahola na kabla haujajua barabarani ajali Shakahola, kama haujajua jinsi pindi walifyekwa na wanazidi kufyekwa. Nataka kwanza, na huyu alikuwa akikula na wafalme, watu mashuhuri. Wakati huu alikuwa na hizi sarakasi. Nataka unipate vizuri ili ukajue.
Okay. What else, Papa God? What else?
Kanisa ilikuwa inapewa heshima zake, dhunagogi kadhalika ilikuwa na heshima zake, mahali mhitaji alikuwa anapeleka lalama zake. Kila mahali Ibilisi ameweka watu wake, sio kanisani. Sikiza vituko vya huyu mtumishi.
When Isaac had been there for some time, King Abimelech looked down from his window and saw Isaac and Rebekah making, wakidinyana, akaona iya, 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 iya.
The word kudinyana, huyo ni mchungaji, ni kasisi. Andiko lasema mkawe barua ya kusomeka. Hii ndiyo barua, waraka wa Paulo akiongea, waraka, barua ya Paulo. Nyinyi ndiyo kielelezo, barua safi. Kanisa kudinyana watoka wapi? Ndio sababu watoto wa kizazi hiki wamekosa nidhamu, wamekuwa watoto wadudu wenye kuambukiza ni hawa, maana wote watahubiri mahubiri ya aina hii. Biblia watu wengi imewakaganya kwa sababu ya kujichanganya. Shetani amechagua bayana ya manyapara wa kulaghai na kudanganya ulimwengu mzima. Neno kudinyana, nataka kwa komenti yako uniambie ni nini. Toa maoni yako. Huku ni kwa OYBN Breaking News. Sikiza tena.
When Isaac had been there for some time, King Abimelech looked down from his window and saw Isaac and Rebekah making, wakidinyana.
Ni nini hii? Making, making, making. Sauti hii ni ya kupeleka watu kwa Mungu. Misa, hekalu, dhunagogi, vituko, vimwaga, sarakasi.
Looked down from his window and saw Isaac and
Watu na mbwembwe zao ving'ereng'ere wasisome Mathayo 13:15, maana macho ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Kituo ni chako OYBN. Ningekuomba kaweze kushare, like, ucomment, subscribe, tutajua mengi. Sikiza habari hii.
Yes, these times are hard. And it's very not easy for one to even know who to trust or anything. And I'm telling people, they should be afraid. No one should tell them not to be afraid. The world is at its peak of sin right now. People should be afraid and should watch out who they trust their souls with and who they believe more. Is it God or man?
Ze kwa makini, ni nyakati za hatari. Sikia ni nani wakafanywa akili changanyikiwa ni nani? Ufalme wa giza, je, unajua unatawala? Ufunuo 13 mstari wa 4. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uweza wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Yako OYBN Breaking News, OYBN Breaking News. Naomba ucomment, ulike, utuambie unatupata ukiwa diaspora gani. Najiomba sana.